Cha Kenyatta kinaendelea kuwa chaguo kwa wanaolenga kujiunga na taaluma ya ualimu, huku wazazi wakitambua historia na sifa ya chuo hicho katika kuandaa walimu tajika na waliobobea katika fani hiyo. Ni dhahiri kuwa ubora wa mafunzo, uzoefu wa kitaaluma na sifa yake katika sekta ya elimu vinaendelea kuathiri uamuzi wa wazazi na wanafunzi. Edna Nerea na uketo wa taarifa hii.
Chuo Kikuu cha Kenyatta kinaendelea kuwa kivutio kwa wanaotaka kusomea elimu, huku sifa yake katika kuandaa walimu wenye uwezo ikitajwa kuwa moja ya sababu kuu za kuchaguliwa na wazazi na wanafunzi. Zaidi ya kuwa na vyeti vya kitaaluma, wazazi wanataka watoto wao kupata ujuzi wa utendakazi, maadili ya kitaaluma na uwezo wa kutumia utaalamu wao kutoa mchango wa maana darasani na katika jamii.
KU, usually it produces very, very good teachers. I've seen them outside. And as far as education is concerned, the field of education, you may never lack a job. There are so many job opportunities because there are so many government schools and we also have so many private schools there. So it is very hard for a student to graduate and stay at home. Immediately you graduate, you get a job, a private school somewhere, and also public schools.
Newton Mwatoa, mzazi na mwalimu, anasema uzoefu wa muda mrefu wa Chuo Kikuu cha Kenyatta kuwatayarisha walimu unaendelea kuongoza uchaguzi wa wazazi, huku wengi wakiamini uwezo wake wa kuandaa wanafunzi kukabili mahitaji yanayobadilika katika sekta ya elimu.
Practicing teachers we receive from this institution are doing wonderfully when they come to the field. They really do wonders because they are ready to listen to us, the teachers on the field, and they are ready to learn. So they grasp the skills very fast and they showcase their talents from this institution. Let me tell you, even the music festival which ended last time, most of the things they were doing were taught by the learners, the teacher learners who came from this institution.
Kwa upande mwingine, wazazi pia walisisitizia wanafunzi wapya kuzingatia malengo yao ya kitaaluma, wakiwakumbusha kuwa chuo kikuu ni mwanzo wa safari yao ya kitaaluma. Pia waliwahimiza kuepuka vikwazo, kuwa na nidhamu na kutumia vyema muda wao katika chuo hicho.
So unajua ni wakati wao wenyewe kujikaza, kuongeza bidii, kwa sababu vile alifaulu kuitwa hapa ina maana anaweza. So na ataweza ikiwa atafocus kwa chenye ilimuleta hapa, sababu huwezi niambia leo uliitwa kisha ukafail. Ulifail aje?
Nimefurahi sana na uendelea na kazi yenu vile nyinyi huko. Advice to children. Hapa ukikuja, umekuja peke yako, umekuja na mama yako, baba yako ama one of your relatives. Tafadhali tusileta hivu ile siku ya graduation tupate kama jina ya kijana yangu haiko, sitafurahi. Na wakijana na wasichana hawa wetu waone vile wanatembea hapa ndani.
Wakati wanafunzi wapya wakianza masomo yao Chuo Kikuu cha Kenyatta, wazazi wanatarajia kuona uzoefu wa chuo hicho ukiwaandaa kizazi cha wataaluma, huku wanafunzi wakitakiwa kutumia fursa hiyo kwa bidii, nidhamu na kujenga mustakabali wao wa kitaaluma. Edna Nerea, Runinga ya